Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza, badilisha ulichonacho kuwa baraka, na leo tunafikia ukingoni mwa hatua ya pili ya somo hili. Hatua ya pili ya hili somo linasema ya kwamba badilisha ulichonacho kuwa thamani, au badilisha ulichonacho kuwa mapato, au badilisha thamani kuwa mapato. Ukizungumza kuhusu habari ya kubadilisha ulichonacho kuwa mapato na thamani kuwa mapato, ni kitu hiki kimoja. Unatumia kile ambacho unacho kianze kukuletea mapato. Lakini condition ya kwanza, ili upate mapato lazima kwanza hicho kitu ukivalishe thamani. Baada ya thamani ndio unaanza kutengeneza mapato. Kwa siku ya leo tunaelekea ukingoni mwa hili somo ambalo tumelianza kwa hatua ya pili, na baada ya hapo tunafikia ukingoni mwa hii hatua ya pili, na baada ya hapo tutaingia hatua ya tatu na ya mwisho ya kubadilisha mapato kuwa baraka. Mapato kuwa baraka. Ila leo tunaongelea namna gani unaweza kuingiza mapato, na leo tunafikia mwisho au mwisho wa hatua ya pili. Kwa hiyo jambo la saba ambalo litakusaidia kutengeneza mapato ni usimamizi. Always number 7 ni usimamizi. Hakuna mafanikio ambayo hayana usimamizi. Ndio maana kila jambo, kila kitu, kila hali, kila neno, kila uwepo linaanza kuleta mafanikio au matokeo kwa sababu kuna usimamizi. Utumishi wako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, cheo chako, ili kianze kukuletea mapato lazima kuwe na usimamizi. Hatua ya kwanza katika kubadilisha ulichonacho kwa baraka, unaanza kujenga value, na kule pia kuna usimamizi. Unapojisimamia kutengeneza value, unapojisimamia kutengeneza thamani ni tofauti na unapojisimamia kutengeneza mapato. Narudia, unapojisimamia kutengeneza thamani ya maisha yako, thamani ya ndoa yako, thamani ya biashara yako ni tofauti na unapojisimamia kutengeneza thamani, kutengeneza mapato. Mtu anayejisimamia kutengeneza mapato na anajisimamia kutengeneza thamani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usimamizi huwa unabadilika kulingana na engo, kulingana na uko wapi, kulingana na unahitaji nini. Ukiwa unahitaji kuwa mchungaji, unajisimamia kuwa mchungaji. Ukiwa unahitaji kuwa mwalimu, kuwa nabii, tofauti na yule ambaye anajisimamia katika uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la saba ni usimamizi. Mapato yanakuja kwako kwa sababu kuna vitu umesimamia. Nilizungumza mwanzo kwamba usimamizi ni lugha fupi sana, ni kuacha. Kuna vitu ukishahama level, ukishahama hatua, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mwanzo, leo haufanyi tena na unazuia kuvirudia. Narudia tena kwa mara nyingine, wakati unatengeneza value, thamani, ukamaliza na thamani yako ikarudi au ukaipata, ukiingia kwenye eneo la mapato, hatua ile ya thamani zote unaziacha, unaanza kufuata hatua ya kutengeneza mapato. Bwana asifiwe sana. Huwezi kupata mapato yote yale kama hujajisimamia, kama hujazuia, kama hujaachisha, kama hujasimamisha vitu ambavyo ulikuwa mwanzo ukivifanya kwa ajili ya lengo fulani na lile lengo likatimia. Ukiingia hatua nyingine unatakiwa uache. Kwa hiyo leo sitaki pia niongee sana kwa sababu tayari kuna video ambazo zinaeleza Namna au mambo yatakayokusaidia kujisimamia ili utengeneze mapato. Kuna video book au kitabu video vipo ambavyo vinaeleza ni kwa jinsi gani utajisimamia ili utengeneze mapato. Labda nitoe mfano mmoja mdogo sana mrahisi. Katika kutengeneza mapato hakuna bure. Hakuna vitu vya kupewa bure. Mahali ambako kuna ufree hakuna mapato. Narudia, sehemu yoyote ile ambayo ina uhuru haina mapato. Haina mapato. Sehemu yote ambayo kila kitu ni bure haina mapato kwa yule anayetoa bure. Yesu mwenyewe hakutoa vitu bure, alitoa kwa mapato. Aliwaponya watu ili wawe wa Kristo. Lengo lake ni kuvuna nafsi za watu, kuwavuna watu. Wewe Masihi, wewe wa Kristo, ndio lengo lake. Kwa hiyo alitoa bure kuponya, kufanya viwete watembee kwa sababu ya apate mapato. Kwa kulikuwa na uhuru, na ndio maana yule mwanamke Msamaria alipomfuata Yesu kumuomba ili naye aombewe apone, akamwambiaje? Simpi mbwa chakula ya watoto. Mimi Yesu sio mtu wa kuombea ombea tu kila mtu, no, na kuombea ili nipate mapato. Maana yake nini? Hakuna bure, hakuna free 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 free, haipo. Watu ambao wako ni free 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 ndio watu wanaoongoza kwa masikini, ndio watu wanaoongoza kwa shida, ndio watu wanaoongoza kwa mateso, kwa sababu wao wako ni free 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 free. Mapato hayatengenezwi na ufree. Mapato yanatengenezwa kwa limitation. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nisiongee sana, sababu tayari video book zipo ambazo zitakusaidia kutengeneza mapato kwa njia ya usimamizi. Unawezaje kujisimamia?